Mtu anaendesha pikipiki ambayo anatakiwa ajaze petroli kwenye tenki yake. Tumaini akijaza tenki yake full, anaweza kukuambia mimi hapa naweza nikatoka hapa mpaka mahali fulani bila mafuta kuisha. Lakini hata akijaza tenki yake full, siku zinazozidi kwenda, Tumaini itamlazimu arudi tena sheli kwa ajili ya kujaza tenki mafuta kwenye pikipiki yake. Hiyo ni pikipiki. Na bajaji vile vile. Leo anajaza gesi kwenye mtungi wake wa bajaji, lakini baada ya siku mbili tatu, inategemeana na matumizi, anarudi tena kwenda kujaza gesi kwenye bajaji yake. Kwa nini anajaza gesi? Ama kwa nini anajaza mafuta kwenye pikipiki yake? Ili aweze kuendelea kuitumia. Na sisi Wakristo tuliookoka ndani ya Kristo Yesu, tunaotakiwa kuishi maisha ndani ya wokovu, kama hatujajazwa Roho Mtakatifu, safari yetu ya kiroho inakuwa ya kusinzia. Kama mafuta yanaisha kwenye pikipiki, na wewe mafuta yako ni kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapojaa na kufurika ndani yako, ndio anakupa spidi ya kwenda ibadani, ndio anakupa spidi ya kusoma neno la Mungu, ndio anakupa spidi ya kufanya maombi. Roho Mtakatifu anapokujawa ndio anakupa namna ya kuishi maisha baada ya kuokoka. Lakini unapookoka ukampokea Roho Mtakatifu, alafu ukaacha kujazwa huyo Roho, kadri siku zinavyozidi kwenda, ndio tunapata watu wanapungua kuja kanisani, tunapata walokole ambao wanakuja kanisani kwa kubipu, kwa sababu hawajajazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu tunapojazwa naye ndani yetu, yeye ndiye anayetupa influence ya kuweza kutembea vizuri na Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nimetoa mfano wa pikipiki. Ukiijaza mafuta ndio inakupa long trip, inakupa umbali mrefu. Na sisi tuliookoka unatakiwa ujazwe Roho, usijazwe umbea, usijazwe ujinga, usijazwe maneno, jazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Roho Mtakatifu akijaa ndani yako ndio unakuwa na uwezo wa kusafiri safari ndefu kwenye maisha ya ulokole. Unakuwa una uwezo wa kuwa na utulivu kwenye maisha ya ulokole. Unakuwa na uwezo wa kuwa na maombi ya muda mrefu kwenye maisha ya ulokole. Unakuwa na